Fanya kitu chochote kile kibaya, hata kunipiga, kwa sababu mimi hapa ni mjamzito, na kama unavyojua wamama wajawazito hawatakiwi kufanya kitu chochote kile wala kuguswa. Utaenda kujisaidia jela. Nahisi utakuwa umeshanielewa.
Sasa nisikilize, mimi na wewe tumemalizana kwa baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tumepunguza kati ya ile hela tuliyokuwa tumekubaliana, imebakia kidogo. Hivyo wewe una nafasi uchague hiyo hela iliyobakia uniletee pesa taslimu au uje tena kesho tumalizane kiaina hiyo, ili ibaki unanidai dawa.
Mganga Makofi, kweli unachekesha. Yaani mimi nirudi tena huku kwako? Hapana, iko kitu hakiwezekani. Isitoshe, hela iliyobakia ni ndogo sana, tofauti kabisa na hela ambayo umenitajia. Kwa hiyo sasa hiyo pesa mimi mwenyewe nitakuja niimalizie ili tumalizane, siwezi kurudi tena hapa.
Basi sawa, lakini nataka hiki kilichotokea kiwe siri, usije ukaenda kutangaza huko tena watu wajue kwamba mganga Makofi tayari nimesha kupiga kofi. Sitaki hivyo vitu. Na kama utafanya tofauti na makubaliano, kama unavyojua siku zote uchawi huwa hauna uzio. Mtu anaweza kuroga hata akiwa Marekani. Nitakunasa kokote utakakokua. Fanya kama tulivyokubaliana, leta hela iliyobakia, mimi dawa nitakupa. Umeelewa?
Sawa, lakini usinitishe bwana. Kwani hela iliyobakia kwani shilingi ngapi? Tofauti kabisa ambayo na hela ambayo tumemalizana. Hiyo pesa mimi nitaileta. Mganga Makofi, mimi nakuamini sana. Mimi mwenyewe binafsi sihitaji kabisa Sele ajue. Yaani kama utaniharibia kwa Sele, jua kabisa kwamba sitokuelewa.
Basi wewe ondoka, maana hapa wanakuja wagonjwa aina mbalimbali. Usije ukakutwa hapa akawa mengine. Nenda.
Salma, haina haja ya kukimbizana mabarabarani kama wandawazimu. Hivyo basi, wewe mwenyewe kwa hiari yako na kutaka uje nyumbani kwangu.
Mwadawa, kwani kwenye familia yetu sisi kuna kitu gani tulichokufanyia wewe? Au kuna kitu gani cha kwako sisi tulikula? Mbona unanifanya nisiwe huru na maisha yangu? Yaani kila sehemu unanifuatilia. Kuna kosa gani nimekufanyia? Eh? Kwa nini usiniache niwe huru na maisha yangu? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mimi sijui ulichonifanyia, lakini wewe unakijua vizuri ulichonifanyia. Hivyo basi utafanya kama nilivyokuambia. Sasa fata moyo wako kikulambe.
We mwanamke, kwa nini unaondoka nyumbani bila kuaga? Unaweza ukaniambia hapa natoka wapi na ulikuwa unafanya nini?
Hata hivyo sikuenda mbali sana. Nilienda hapo dukani, kuna kitu nilienda kufuata. Kwa bahati mbaya nimekikosa. Sikuenda mbali.
Wewe mwanamke ni mjinga sana. Tena we ni mbaya.
Mbaya zaidi. Hivi unaniona kama punguani? Kwa taarifa yako, kuna sehemu nimekuona. Nimepita nimekuona umebana sehemu. Kwa usalama wako, niambie ukweli, ulikuwa wapi? Kwa sababu sehemu uliokuwepo mimi binafsi naijua. Nataka nione uaminifu wako tu.
Sele, mimi kuna sehemu umeniona? Ah, utakuwa bwana umenifananisha. Mimi mbona hakuna sehemu yote ambayo nimeenda. Mimi nilienda tu dukani. Kuna kitu naenda kukifuata, ila kwa bahati mbaya nimekosa. Au kwa sababu unioni na hicho kitu mkononi? Eh? Hamna sehemu yote niloenda bwana. Hebu acha kunisingizia.
Kwa bado umeng'ang'ania. Yaani mimi nakuuliza alafu wewe umeng'ang'ania, majibu yako ni yale yale. Ngoja nikubadilishie swali. Niambie ukweli wako. Yule mtu ambaye mlikuwa naye kule ndani ametoka, ameondoka kama ambavyo umeondoka wewe, au umemwacha ndani?
Sele, umeniona na mtu kweli mimi ndani? Mtu gani? Eh? Sele, mbona unapenda sana kunisingizia? Walai tena nakuapia. Mimi sikuenda sehemu yoyote. Nilienda tu dukani. Kuna kitu nilienda kununua. Sema tu ndo kwa bahati mbaya tu nimekikosa. Ndo maana. Lakini Sele unapenda sana kunisingizia. Sele nishakujua wewe. Wewe sasa utakuwa umenichoka. Kama umenichoka unaniambia tu, Mariam, mimi nimekuchoka, rudi nyumbani kwenu. Eh? Au unahisi pengine labda mimi sina ndugu? Mimi sina kwetu. Nina ndugu na nina kwetu. Lakini sio kutwa nzima waga unanisingizia. Kila siku linaisha hili na kuja hili. Sele. Sele, kama umenichoka niambie. Sio kwa hiyo tabia yako ambayo unanifanyia.
Mganga Makofi, yaani kila siku umekuwa wimbo wangu na kubembeleza na kuomba, ungana na mimi eh? Ungana kwenye kazi zangu mimi, achana na hayo mambo mengine. Hivi huoni ukiwa na mimi mambo yako yatakuwa mazuri? Unataka nikwambie nikwambiaje eh? Ungana na mimi.
Wewe naona unielewi. Narudia kukuambia nachokuambia siku zote. Mimi siwezi kushirikiana na wewe Mwadao. Nakumbuka fika mapito ulionipitisha. Nimetaabika, nimenyanyasika, nimehangaika, yote kwa sababu ya wewe Mwadao. Halafu leo hii unataka kufanya kazi na mimi. Kazi gani? Kama hilo ndo wazo lako, nakwambia umeferi.
Yaani wewe unashikilia mambo ya nyuma, unaacha kuangalia ya mbele eh? Kitu usichokijua sasa. Najua mpango wenu mzima kuhusu wewe na Kisado, na lengo lenu kuu mnataka kumwangusha Kisauti. Sasa sitanyamaza kimya, ni lazima nitaenda kumwambia Kisauti kama mnataka kumwangusha. Baada ya hapo utaona kitakacho kupata. Wewe usimbishi, wewe si king'ang'anizi. Yaani bado unafikiria ya nyuma, unaacha kufikiria ya mbele. Sasa nataka tuangalie mimi na wewe nani mrefu.
Kweli umeferi, kama nilivyotangulia kusema. Wewe unanitishia kwenda kumwambia Kisauti. Nenda, labda nikwambie, usimwambie Kisauti tu. Ukishamaliza chukua kipaza sauti, panda kwenye ungo, tangaza juu mtaa kote huko, wajue kwamba mimi na Kisado tunashirikiana, tunataka kumwangusha Kisauti, na ni kweli tunashirikiana. Wewe unafikiri unaweza ukanitisha mimi? Usichokijua, kama ushasikia mponda tope kaponda tope, tope pondo itapondwaje? Huyo mponda tope ndo mimi. Pumbavu.
Yaani mijitu mingine bwana ina mibicho migumu, haielewi hata ukiambiaje. Si shule nilikuwa inaelewa nini? Sijui. Sijui. Ah.
Sele, mbona umekaa mazingira ambayo ni mbali sana na nyumbani kwako? Hauoni kama hii ni hatari? Nazungumza hivi kwa sababu maadui zako wamekupiga muhuri wewe, maanake wamekuchapisha muhuri, na huo muhuri ni sawa na darubini. Ukiwa sehemu yoyote ile wanakuona. Sasa wewe hauoni kama ni hatari? Yaani ni mara mia ukakaa mazingira ya karibu na nyumbani kwako, ili kama ikitokea mtu mbaya anataka kukuzuru awe na mashaka na wasiwasi kutokana na eneo ambalo unakuwepo, sababu atajua kabisa haya ni mazingira ambayo huenda watu wake wa karibu hapo. Inakuwaje unakuja kukaa huku mbali tena umejinamia? Nini shida?
Ndugu yangu, mimi mwenyewe sijapenda kuja kukaa hapa. Nimefika hapa kwa sababu ya matatizo. Yaani sijui hata nianzie wapi kukueleza. Lakini ukweli ni kwamba mwanzoni wakati naishi na mke wangu Cheupe, tulikuwa na matatizo madogo madogo. Lakini matatizo yetu makubwa yalikuwa yanatokana na Cheupe mwenyewe. Sababu kubwa ni mdomo wake. Yeye ni mtu ambaye anazungumza maneno machafu, haangalii anazungumza nini, hawazi matokeo yake. Kikubwa yeye anachofanya ni kuzungumza lile ambalo limemjia mdomoni. Baada ya kuona tabia za mke wangu haziridhishi, ikabidi niamue sasa kwa mwanamke mwingine. Ndipo nikaja kumwoa mdogo wako Mariamu. Lakini cha kushangaza, Mariamu ni mtu mbaya sana kuliko hata mke wangu. Hapa tunapozungumza nimemkuta kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Yeye udhaifu wake mkubwa ni kwenye tabia. Sio mtu wa maneno mengi, lakini tabia yake ni chafu. Yaani anapozungumza tabia chafu na maanisha kweli. Sasa basi ndugu yangu, mimi nimeona nisiende jela. Tusifike mbali kwa hili. Naomba umpokee mdogo wako arudi nyumbani ukae naye. Mimi amenishinda, nimenyanyua mikono, simtaki tena.
Sele, sifa ya mwanaume ni kuyakabili matatizo na sio kuyakimbia. Yaani kiufupi, hauwezi ukapanda mchongoma alafu ukategemea kuvuna zabibu, machungwa na vitu vingine vitamu vitamu. Hapana. Kwa hiyo, huu ndo wakati wako sasa wa kuonesha yale maneno yako uliyokuwa unazungumza kwamba mimi ndo Mfalme Selemani, naweza nikatoa hiki, nikatoa kile. Huu ndo wakati wake. Kwa hiyo ukizungumza kuhusiana wewe na Mariamu, mimi havinihusu. Wewe ndo unatakiwa uvikabili. Nadhani kwa upande wangu, huo ndo ushauri wangu. Sina kingine cha kukushauri. Matatizo yako ni ya kwako mwenyewe, yakabili.
Wewe unazungumza tu kisauti kwa sababu huelewi maumivu unayopitia. Yaani nitawezaje kwenda kukaa na mdogo wako kumwelekeza, kumbadilisha wakati nyie mmeshindwa kumbadilisha nyumbani? Mimi nafikiri bwana, hapa cha msingi unielewe tu kisauti, kwa sababu nitafanyaje sasa? Mwanamke ameshakuwa mtu mbaya, mtu mjinga. Mimi nafanyaje? Mimi nachoka se, mimi nachoka se na yule mwanamke.
Jamani, Kisado mbona anachelewa kufika? Alafu Kisado ameniambia kuwa wanashirikiana na mganga Makofi, lakini kila ninapomweleza kuhusu kushirikiana, mganga Makofi huwa hataki kabisa.
Sitaki hata kusikia hili swala. Au kuna mchezo ananichezea? Nimeshajua kitu. Hapa kuna kitu ananichezea. Sasa basi, na mimi nitacheza kama wanavyocheza wao. Yaani naifanya kama sijui chochote kinachoendelea. Yaani wakijichanganya tu kimewalamba.
Wewe, kitu gani ambacho kinakukimbiza kiasi kwamba unataka hadi kuniparamia?
Mariamu, yaani hapa nilipo sina hata muda kukuelezea kitu gani kinachonikimbiza. Ila muda niliokuwa nao ni wa kukimbia ili nifike nyumbani.
Sawa basi, haina shida. Maana hapa nilipo mimi mwenyewe nina matatizo. Kuna vitu vinanivuruga kama nini. Sio mbaya lakini basi tuongozane huko nyumbani kwenu.
Yaani hapa nilipo sitaki kuniongezee matatizo. Niliyokuwa nayo tu yananitosha. Sijekawa nataka nikusaidie nikupeleke nyumbani, kumbe matatizo ukopo nayo ni haya yanayonikimbiza mimi. Alafu wewe Mariamu, mimi nakujua. Matatizo yako yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo kama unataka nikusaidie, lazima uniambie kitu gani kinachokusibu ili nijue nakupeleka nyumbani una shida gani.
Salma, najua kila kitu hatuwezi kuzungumzia hapa. Lakini sikilize, mimi hapa nilipo nimegombana na mwanaume wangu. Sio mwanaume wangu, ni mume wangu. Kwa hiyo yani kuna vitu haviko sawa. Nimemjibu vibaya. Sasa kuna sehemu tu ambako nilikuwa nataka niende, angalau hata nipumzishe akili. Ili mradi mimi hapa nimekutana na wewe, basi twende. Hata hivyo sitachukua hata siku nyingi. Yaani namaanisha sitachukua hata muda mwingi, kwa sababu kuna mchongo kidogo nausikilizia. Yaani kuna mwanaume ambaye namsikilizia. Kwa hiyo kama atakuja, basi kila kitu kitakuwa sawa. Twende basi tuongozane ndugu yangu.
We Mariamu, hivi una akili kweli kwenye hicho kichwa chako? Kuna akili, kuna matope humu? Yaani unaniambia hapa sasa hivi umegombana na mume wako, nikusaidie uende nyumbani kwetu. Hapo hapo unataka kukutana na mwanaume mwingine nyumbani kwetu sisi. Hivi na mimi nitakuwa na akili na matope kama wewe? Nisikilize nikwambie, sitaki uniongezee matatizo. Tutaonana baadaye.
Sasa Salma, Salma, subiri ya kwanza sasa.
Kwa sababu wewe lengo la kuhamia pale nyumbani kwangu ilikuwa ni kukusaidia, lakini nashangaa ghafla tu umetoweka, hauonekani. Nikijaribu kutafuta taarifa zako sizipati, au umeamua kurejea nyumbani kwako bila mimi kukuambia, na huenda kuna kitu nilikukwaza, kwa sababu mimi ni binadamu.
Hapana, wala sio kwamba umenikwaza, lakini kama unavyojua ndugu yangu, mimi pia ni binadamu, na hivi ninavyozungumza na ndugu zangu wapo huko mikoani. Sasa hao wote wananitegemea mimi, na mara nyingi hunipigia simu akitaka niwatumie hela, na kama unavyojua mimi sina kazi nyingine nayoitegemea zaidi ya kiinge changu. Kwa hiyo nilivyosimamisha huduma, nikawa najikuta wananilalamikia kwa sababu hela sina ya kuwatumia. Nikawaza, nikaona acha niwe najiiba mara moja moja, narejea huko kiingeni kwangu ili nikatoe huduma nipate hela ya kuwatumia ndugu zangu ili wapate hela ya chakula. Kwao ni hilo tu, wala hamna kingine.
Basi sawa, kama ni hivyo hakuna kilichoharibika, ila mimi shauku yangu na lengo langu nilikuwa natamani nifahamu nini kinachoendelea, ila madamu umeniambia kwamba unaendelea na shughuli kama kawaida na ufanye kitu kibaya, hakuna shida.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana mimi nachoweza kuahidi ni kwamba hakuna kilichobadilika. Mipango yetu bado inabaki vile vile, na kama kuna kitu nakisubiria kwa hamu ni siku nitimizie nilichokuomba. Kwa hiyo ondoa shaka, Wala usiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
Hivi hao wanawake wamenioa mimi au mimi ndo ambaye nimewaoa wao? Wanaondoka nyumbani, kila mmoja anatawanyika kuelekea upande wake bila hata kuniaga au kunipa taarifa. Nikiendelea kuwachekea hao wanawake watanizoea. Hapa cha msingi inabidi nionyeshe nini maana ya kichwa cha familia. Wapuzi wakubwa hawa.